Askofu, ninaomba kwa kweli, sikujua nilipokuwa namuoa huyu, sikujua. Hebu tuachane na huyu. Mimi naomba utupe kibali tuachane. Na mimi huwa nawaambia kibali alichonipa Mungu au funguo alizonipa Mungu ni za kufungisha ndoa. Lakini baada ya hapo tunamrushia, hatuna ya kufungulia. Ikishafungwa imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanaumia sana. Kwa hiyo nimesikia moyoni kusema hayo. Tuone faida iliyopo katika ndoa na hasa ndoa iliyobarikiwa kuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo tumepewa ni refu, lakini muombe Roho Mtakatifu tuzungumze kwa kifupi sana. Na kwa sababu tunayo kazi kubwa leo kwa ajili ya kutafuta fedha kwa ajili ya jengo hili la watoto, mniruhusu tuzungumze tu kidogo juu ya huyu mtu Nikodemo. Mahali pengine na nyakati zingine watu wamezungumza au wameichukulia jina hili kwa udogo sana. Masomo yale ya watu wazima wanasema ubatizo wa Nikodemo, na Nikodemo ikaonekana kitu rahisi sana. Lakini naomba Roho Mtakatifu atusaidie kwa muda huu mfupi tumuone huyu Nikodemo alikuwa ni mtu wa namna gani. Biblia inatuambia Nikodemo alikuwa mmoja wa Mafarisayo. Sasa wengi wanaposoma Biblia hawaangalii kujua ni nini Mfarisayo, ni nini Sadukayo. Farisayo sio kabila. Farisayo ni hali ambayo mtu ameifikia. Farisayo ni imani ambayo mtu ameifikia. Na huyu Farisayo au mtu hakufikia hatua ya ufarisayo bila kusoma, alisoma sana. Hatua ya kwanza ya kuanza kuwa Farisayo ni kuwa ni zaidi ya miaka 9 kusoma ili kuisoma dini ya Kiyahudi. Huyu alikuwa ni msomi mzuri sana wa dini ya Kiyahudi, Farisayo. Yaani hakuwa mtu wa kawaida kawaida, hakuwa mwepesi mwepesi. Na huyu Farisayo Nikodemo ndio huyu ambaye tunaambiwa amekwenda kumuona Yesu. Huyu Farisayo katika hali ya kawaida alikuwa ni mtu mwenye uwezo, sio tu wa hapa juu, hata hapa moyoni. Kwa sababu wako watu wengi sana ambao hapa juu wako vizuri, lakini moyoni ovyo kabisa. Au hamjawahi kukutana nao watu wa namna hiyo? Wewe hujakutana na daktari anakunywa gongo? Au hujakutana na daktari anavuta sigara? Moyo wake uko tupu, nafsi yake iko tupu. Anajua kabisa kwamba ulevi utamuua. Na nafahamu daktari mmoja ambaye tulimzika kwa wanasema figo zake na maini yaliharibika kwa sababu ya pombe kali. Daktari tena profesa. Profesa huwezi ukamsaidia mtu. Huyu alijua, huyu Farisayo Nikodemo alijua habari, na Biblia inatuambia alijua habari za Mungu. Alijua vizuri habari za Mungu. Na dini ya Kiyahudi wanachambua na kufuata habari za Mungu, na wanafuatilia habari za Mungu ambaye amekuwa pamoja nao mpaka wanakwenda utumwani, mpaka anawarudisha katika Israeli. Alijua habari za Mungu na anaweza akakuhadithia Farisayo habari za Mungu, na alizishika moyoni, lakini alikuwa hajakutana na Mungu. Naomba unisikilize kwamba huyu Nikodemo alijua habari za Mungu sana, lakini alikuwa hajakutana na Mungu. Unaweza ukajua habari za Mungu, unaweza ukashika hata vifungu vingine vingi tu, lakini usiwe umekutana na Mungu.
Hicho kitu ambacho nilipenda leo tukizungumze. Wako watu wengi sana wanajua habari za Mungu. Inawezekana wewe ni mmoja wao. Wako watu wengi wameshika taratibu za kwenda kwa Mungu, lakini hawajakutana na Mungu. Na ndio maana watu wa namna hiyo hawakosi kwenye ibada, kwa sababu ni utamaduni wao. Tena ametoka katika kijiji ambacho kule ndio wamisionari wa kwanza walifika. Na huenda babu yako ni miongoni mwa watu waliopokea wamisionari, na familia nzima imeendelea kuwa namna hiyo, lakini hawajakutana maskini na Mungu. Inawezekana ni mtoto wa watumishi, na mimi ni mmoja wapo, babu zangu, baba yangu, mimi mwenyewe mtumishi. Inawezekana nikatumika katika kanisa, lakini bado sijakutana na Mungu. Wiki mbili zilizopita nilikuwa kwenye usharika mmoja. Unajua mtu mmoja akapata ujasiri akaniambia, "Baba Askofu, unakuja usharikani kwetu, naomba uwaseme wazee. Kuna mzee pale kila siku yeye zamu ya kuhesabu sadaka yumo tu, kumbe anachomoa sadaka." Mzee wa kanisa alafu mwizi wa hela. Akasema nisiposema nani atasema? Yupo na kwa namna ya nje watu wakanyosha mikono na baadaye wakaandika kura wakamchagua kuwa mzee wa kanisa, lakini hajakutana na Mungu. Naogopa sana kuona mzee wa kanisa ambaye hajakutana na Mungu. Bora uwe nao wawili kuliko 30 afu awe 20 ngapi hawajakutana na Mungu. Ni tabu, usharika huo ni tabu. Ni ajenda haziishi. Haziishi ajenda. Kazi wanayoianza haiishi. Tajengaje jengo miaka yote bana? Eti? Ndio maana ninyi mmekwenda vizuri bana. Na sasa tunamaliza. Haleluya! Kwa sababu nyie mmekutana na Mungu, Mungu anakutana na nyie. Ukiona watu wanahangaika hangaika hawajakutana na Mungu, ukikutana naye anakuwezesha na kuondoa ulipo. Tuna amani watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nikodemu hakuwa na raha, alisikia habari hizi za Mungu, alisikia. Na anasema, oh, nimesikia, nimeuliza uliza, ishara kama hizi zinafanywa na mtu ambaye ametumwa na Mungu, sio? Nikodemu alijua vipengele hivyo vyote. Baada ya kusikia habari na kuzijua habari za Yesu, Nikodemu hakuishia hapo, alipiga hatua kwenda kukutana na Yesu. Nikodemu huyu msomi mzuri hakuona inatosha kujua jua tu habari za katekisimo, kujua jua habari za kipaimara. Alipiga hatua. Nikodemu hakuona tu kusoma theolojia, kubarikiwa, kupata kanzu nyeupe au wakakuwekea na nyingine juu yake. Akasema lazima nikutane naye. Nikodemu hakuona kuimba kwaya inatosha. Kuwa kwenye umoja wa wanawake, usharika, kuwa mzee wa alipiga hatua kwenda kukutana na huyu Yesu. Ndugu zangu, Yesu anamkaribisha Nikodemu. Tena sielewi kwa nini Nikodemu alikwenda usiku. Wengi tunaweza tukafikiri kuwa labda aliogopa jamii inayomzunguka. Farisayo kwenda kukutana na Yesu. Watu watasemaje, huyu namna gani huyu? Si ni mkurugenzi wa kampuni fulani mwenyewe anaendesha huyu? Huyu si mhasibu mzuri huyu? Huyu si mwalimu mzuri huyu? Huyu shirika letu, kampuni yetu si inamfahamu? Huyu binti namna gani saa hizi? Huenda hayo yalimfanya Nikodemu aogope. Hatujui kwa nini Nikodemu Lakini huenda Nikodemu alikuwa bize, muda pekee aliyokuwa nao ni jioni. Pia inawezekana unafanya kazi usiku na mchana, lakini bado Nikodemu aliona hatalala mpaka akutane na Yesu. Yesu anayelijua kusudi la yeye kuja ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Alifungua milango. Wakati mwingine sisi tumeacha, tumefunga sana milango ya watu wanaohitaji. Yesu angeweza kusema wewe ni nani na huu ni usiku, ondoka. Wakati mwingine wanasema na appointment. Sasa naye wenzangu tunafanya kazi ofisi moja, hilo ni neno letu kila siku. Kiniita tunasema kuna mgeni huyu na huyu na huyu, namuuliza na appointment? Hana. Mwambie basi. Lakini wakati mwingine naumia moyoni, hujui anafuata kitu gani. Nikodemu hakuwa na appointment na Yesu, kama vile Yesu hakuwa na appointment kwenda katika nyumba ya Zakayo. Siku ile ambayo Yesu alimwambia leo hii nitakuwa mgeni nyumbani mwako, ndio Yesu huyu anaimpa nafasi, anaimpa sikio Nikodemu. Wengine hatutoi masikio yetu kusikiliza watu wengine. Yesu ametoa sikio amsikilize Nikodemu. Tutakapokwenda katika harambee hii, tunakwenda kumshuhudia Kristo, na yeye anayetualika bila appointment, anayetuita ili tuweze kushiriki naye katika kuujenga ufalme huu, ufalme ambao kila siku tunasema ufalme wako uje. Watoto watakaa mahali pale. Mimi nimefurahi kama nilivyosema mwanzoni kuona jinsi ambavyo ninyi wa Tabata mmelikumbuka kanisa ambao ni watoto wale. Watoto watakaopita, watakaoingia na kutoka katika jengo lile hawatakuwa sawasawa na wale ambao hawakanyagi na kujifunza. Ufalme wa Mungu utaendeleza, utaenea mahali pote. Ndugu zangu, nimalize juu ya huyu Nikodemu kwamba Nikodemu tumesema hakuwa na raha, alikuwa na kitu na mzigo ndani yake. Amejua habari za Mungu, lakini alikuwa hajakutana na Mungu. Bado alikuwa anajiona kama ni mtumwa, kwa sababu hajapokea, hajajua kitu kizuri kama hiki ni nini. Lakini aliondoka kwa Yesu akiwa huru. Na neno la Mungu linatukumbusha, mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Nikodemu baada ya kukutana na Yesu aliendelea kumhubiri Yesu hadharani. Hakuenda tena usiku. Aliendelea kumhubiri Yesu hadharani kwa sababu sasa amekuwa huru. Usiwaone watu wanahubiri hadharani, ni kwa sababu ya uhuru ulioko ndani yao. Mwezi ujao tutakuwa na mkutano mkubwa. Mwezi ujao ni mwezi huu. Mwezi wa 6, yani kuanzia kesho tarehe 21 mpaka 28 tutakuwa na semina kubwa, tutakuwa na mkutano mkubwa tena wa makanisa yote. Wale waliowekwa huru na wanaotaka uhuru watakwenda katika mkutano huo. Ndugu zangu, Mungu anapokutana na mtu anambadilisha. Namuomba Mungu na sisi atubadilishe ili tuishi kama watu wake. Mungu akubariki na wewe Kama tulivyomuona Nikodemo, na sisi tuwe na hamu ya kukutana na Yesu. Tusiondoke katika ibada hii bila kukutana na Yesu. Na yeye yupo, na yeye ni Mwokozi. Na katika imani ambayo tumeikiri hata leo, tunapokataa kukutana naye sasa, tunaambiwa siku ile ya mwisho hatakuja tena kama Mwokozi, bali atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Sasa hivi yeye ametualika. Mungu ambaye alituumba na akamtuma mwana ili atuokoe, ndio huyo huyo anayemtuma Roho Mtakatifu ili atuongoze. Mungu akubariki sasa na hata milele. Amina.
Jiandaa kumtolea Mungu sadaka zetu, ahadi na jengo. Kwa wale wageni watatoa kama kawaida, kwa sababu hawana bahasha, basi watatoa sadaka yao kama kawaida. Na wakati huu nikaribishe kwaya ya kina mama.
Dunia sasa haieleweki, amani ya dunia haipo. Tumuite Yesu kwa nguvu zetu zote, yeye ni mfalme wa amani. Tumuite Yesu kwa nguvu zetu zote, yeye ni mfalme. Tumuite Yesu kwa nguvu zetu zote, yeye ni mfalme wa amani. Wote tulieni, tuwape habari kamili. Wazee wetu wa zamani waliletewa Injili, zahanati hata shule na wazungu wa Ulaya, wakafundishwa hata maisha ya kujitegemea. Watu wote tulieni, tuwape habari kamili. Wazee wetu wa zamani waliletewa Injili, zahanati hata shule na wazungu wa Ulaya, wakafundishwa hata maisha ya kujitegemea. Huu ni wakati wetu wa maendeleo, tushikamane pamoja na tusonge mbele. Huu ni wakati wetu wa maendeleo, tushikamane pamoja na tusonge mbele. Sote na tutoe tena, tutoe kwa moyo wote, tena bila kuwa na manung'uniko. Nasi tutaona jinsi baraka za Mungu wetu zitakavyoongezeka juu yetu. Sote na tutoe tena, tutoe kwa moyo wote, tena bila kuwa na manung'uniko. Nasi tutaona jinsi baraka za Mungu wetu zitakavyoongezeka juu yetu.
Tutafikia. Huu ni wakati wetu wa maendeleo. Tushikamane pamoja na tusonge mbele. Huu ni wakati wetu wa maendeleo. Tushikamane pamoja na tusonge mbele. Sote na tutoe tena, tutoe kwa moyo wote, tena bila kuwa na manunguniko. Wetu zitakavyoongezeka juu yetu. Sote na tutoe tena, tutoe kwa moyo wote, tena bila kuwa na manunguniko. Nasi tutaona jinsi baraka za Mungu wetu zitakavyoongezeka juu yetu. Chochote ulicho nacho kilete kwa kazi ya Mungu, tukamilishe jengo letu na mambo yetu yaanze. Hakuna wa kutubeba, tunasimama wenyewe. Hili tunaliweza sababu Yesu yu ndani yetu. Chochote ulicho nacho kilete kwa kazi ya Mungu, tukamilishe jengo letu na mambo yetu yaanze. Hakuna wa kutubeba, tunasimama wenyewe. Hili tunaliweza sababu Yesu yu ndani yetu. Huu ni wakati wetu wa maendeleo. Tushikamane pamoja na tusonge mbele. Huu ni wakati wetu wa maendeleo. Tushikamane pamoja na tusonge mbele. Sote na tutoe tena, tutoe kwa moyo wote, tena bila kuwa na manunguniko. Nasi tutaona jinsi baraka za Mungu wetu zitakavyoongezeka juu yetu.
Hamasisha kumtolea Bwana kwa moyo pasipo manunguniko. Nimkaribishe mwenyekiti wa Harambee ili aweze kusomea risala.
Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kusimama mbele yenu. Kabla sijasoma risala kama ratiba inavyosema, naomba kwa niaba ya usharika na kamati ya harambee ya maandalizi ya siku ya leo, kwa kweli kwako Baba Askofu tukuombe msamaha na timu iliyofuatana nayo kwa mambo ambayo yamejitokeza hapa bila kutegemea. Nadhani ni mambo ya kawaida, lakini tuko salama. Naomba nisome sasa risala kama ilivyo. Ni risala kwa mkuu wa kanisa na askofu wa Diocese ya Mashariki na Pwani, Dr. Alex Gehaz Malasusa, katika harambee ya ujenzi wa shule ya Jumapili na shule ya awali leo tarehe 31 Mei mwaka huu 2015 katika usharika wetu wa Tabata hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa mkuu wa kanisa na askofu wa Diocese ya Mashariki na Pwani, Dr. Alex Gehaz Malasusa, waheshimiwa viongozi kutoka ofisi ya Diocese, wakuu wa jimbo wa majimbo wote, Mliopo, wachungaji kutoka sharika mbalimbali, wainjilisti, parish workers, wazee wa kanisa, vikundi mbalimbali, pamoja na vile ambavyo tulitegemea kwamba vingekuwepo havipo, washarika wote, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mungu aliyetupa neema ya kukutana hapa leo tukiwa wazima na wenye afya na amani tele. Pia napenda kukushukuru wewe kipekee kwa kukubali kuitikia wito wetu licha ya majukumu makubwa ulionayo ya kuchunga kundi la kondoo katika taifa letu. Bwana akubariki na akulinde. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii sasa kwa niaba ya uongozi wa usharika kukukaribisha tena sana katika usharika wako pamoja na wageni wote ulioongozana nao kuja kushiriki pamoja nasi katika harambee ya usharika wetu wa Tabata kwa ajili ya kuchangia fedha za kuendeleza ujenzi wa jengo la shule ya Jumapili na shule ya awali. Tumepata faraja kubwa kuwaona mko pamoja nasi leo. Bwana asifiwe. Baba Askofu, usharika wa Tabata mpaka leo tarehe 31 mwezi huu wa 5 mwaka huu una washarika 2436 waliojiandikisha, ukiongozwa na mchungaji Hainitishi Mwimbe akishirikiana na mwinjilisti Gilbert Malisa, parish worker Maria Yesaya, mwasibu Innocent Mamboleo pamoja na wazee 33 na wajumbe wa kamati ya harambee 30. Usharika una watoto 320 ambao wanahudhuria shule ya Jumapili na unatoa huduma kwa shule ya awali kwa watoto 22. Aidha, usharika unatunza mitaa ya Bomaji kule Bagamoyo wenye washarika 30 na watoto 8, Mzenga wenye washarika 18, Msimbazi wenye washarika 350 na watoto 120, na mtaa wa Machimbo wenye washarika 350 na watoto 115. Usharika una ushirikiano pia na usharika wa Herrenwege kule Ujerumani katika huduma mbalimbali ikiwa pamoja na kutembeleana. Ndugu mgeni rasmi, usharika wa Tabata katika kuhakikisha kwamba neno la Mungu linaenea pote ulimwenguni kwa ajili ya kuwavua watu waje kwa Yesu, unazo huduma maalum zinazoendeshwa kwa vikundi na vipindi maalum kama ifuatavyo: Semina ya neno la Mungu inayoendeshwa wiki moja kila mwezi, mkesha wa maombi kila mwisho wa mwezi, ibada ya kusifu na kuabudu, maombi na maombezi kila Jumapili ya mwisho wa mwezi, kuhubiri Injili katika maeneo ya mission ya ndani na nje ya diocese, kuhudumia wajane 36 na yatima 34, ambapo katika kituo cha Hoset kilichoko Bonyokwa tunao watoto 7 ambao usharika unawalipia. Pia usharika unafanya huduma ya kutembelea wagonjwa mahospitalini. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na maendeleo ya huduma za kiroho, usharika wetu umepata mafanikio yafuatayo: kutoa huduma ya shule ya awali, kuweka kitega uchumi cha shamba la ukubwa wa ekari 72 lililoko Marogoro katika wilaya ya Mkuranga. Hili ni katika kutekeleza agizo la diocese kuwa na maeneo yasiyopungua ekari 3. Tumeweka hisa 20,000 zenye thamani ya milioni 10 katika benki yetu ya maendeleo. Pia tumeanzisha jengo kwa ajili ya shule ya Jumapili na shule ya awali. Ndugu mgeni rasmi, usharika una mipango mingi wa muda mrefu, muda wa kati na muda mfupi. Mipango hiyo ni pamoja na ujenzi wa jengo la shule ya Jumapili na shule ya awali chekechea, upanuzi wa jengo la kanisa, ujenzi wa mnara na kengele, Ujenzi wa jengo ya hostel, ujenzi wa nyumba ya watumishi, ujenzi wa uzio na kuweka paving blocks katika uwanja wa kanisa, yani hapa tulipokaa, na ujenzi wa nyumba kwenye shamba la Marogoro katika wilaya ya Mkuranga. Katika mpango wa muda mrefu, ujenzi wa jengo la shule ya awali na shule ya Jumapili ulipewa kipaumbele na ambao ilipangwa kutekelezwa katika awamu nne. Awamu ya kwanza ilianza mwaka 2009 ambapo ilihusu ujenzi wa msingi, nguzo na zege, sakafu ya basement na sakafu ya ground floor, ambapo iligharimu shilingi milioni 153. Awamu ya pili ilianza 2013 ambayo ilihusu ukamilishaji wa basement na uligharimu shilingi milioni 222. Ndugu mgeni rasmi, ninayo furaha kukuarifu kuwa awamu mbili za ujenzi zimekamilika na watoto wa shule ya Jumapili pamoja na shule ya awali wanatumia madarasa hayo. Aidha, awamu ya tatu inahusu kukamilisha ujenzi wa sakafu ya kwanza ground floor na kumimina sehemu ya sakafu ya pili first floor, na unatarajiwa kugharimu shilingi milioni 300. Awamu ya nne itahusu ujenzi wa sakafu ya tatu na nne ikiwa ni pamoja na kumbi mbalimbali za mikutano. Baba Askofu, kama ilivyo katika shughuli nyingi za kijamii, usharika wetu wa Tabata una changamoto za upatikanaji wa fedha, hasa tunapotegemea kupata fedha nyingi kwa wakati mmoja kwa ajili ya ujenzi mkubwa wa aina hii. Leo tunapokutana hapa chini ya uongozi wako, tunategemea kukusanya fedha za awamu ya tatu ambayo ni shilingi milioni 300. Kwa umoja wetu na ushirikiano wetu, naamini kuwa fedha hii siyo nyingi, kwani tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana washarika wa Tabata na marafiki zetu kwa jinsi walivyojitoa kwa moyo kuchangia fedha kwa ajili ya awamu hizo mbili ambazo zimegharimu jumla ya shilingi milioni 375. Lengo letu leo ni kupata shilingi milioni 300. Katika lengo hili tayari usharika umekusanya milioni 38 kabla ya leo. Hivyo kwa shilingi milioni, kiasi cha shilingi milioni 262 zinatakiwa tupate leo tuikamilishe. Narudia tena, tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, na neno hili linapatikana katika Wafilipi 4 mstari wa 13. Tunaamini kwa uongozi wako Baba Askofu tunaweza. Bwana apewe sifa. Mwisho, Baba Askofu, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Tutoe kwa hiari yetu, tujenge nyumba nzuri ambayo Bwana wetu atafurahi na kutukuzwa. Tupo tayari. Utuongoze katika hili kwa utukufu wa Mungu wetu. Neno la Mungu kutoka Hagai 1 mstari wa 8 linasema, pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na huu ndio mwisho wa risala yetu. Baba Askofu, naomba nikukabidhi hii hapa.
Mkakaa kwenye nyumba zenye mapambo. Lakini nyumba yake Bwana yaaibisha, lakini nyumba yake Bwana inashangaza. Na sasa mtafakarini na njia zenu, mmepanda mbegu nyingi shambani, mkitarajia kuvuna vingi, mkavuna vichache, mnakula hamshibi. Na sasa mtafakarini na njia zenu, mmepanda mbegu nyingi shambani, mkitarajia kuvuna vingi, mkavuna vichache, mnakula hamshibi. Pandeni milimani, mkailete miti, mkaijenge nyumba. Bwana anasema, pandeni milimani, mkailete miti, mkaijenge nyumba. Bwana anasema, sikia sauti ya Mungu, nani aliyemtolea Mungu akafilisika? Harambee, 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 kanisa lazima lijengwe. Harambee, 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 kanisa lazima lijengwe. Nani aliyemtolea Mungu akafilisika? Harambee, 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 kanisa lazima lijengwe. Harambee, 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 kanisa lazima lijengwe.
Bwana asifiwe. Kwanza nashukuru kwa risala nzuri sana ambayo imesomwa na mwenyekiti Uncle Kioso, Mzee Kioso. Tunapenda kushukuru sana kwa kuisoma vizuri, na asante pia. Na hili labda niliseme mapema, nilikuwa nimekaa hapa ninaangalia, kuna sharika zingine unaalikwa, inapofikia tu hatua ya kuanza harambee watu wanaanza kuondoka, lakini Tabata sijaona hata mmoja kuondoka.